Mei 23, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa kupitia hapa hapa Icon TV. Na leo tupo na Hamad Rashid, mmoja ya mwanasiasa mkongwe lakini ni mwenyekiti wa chama cha ADC. Kwa hiyo tumekutana naye leo hapa na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka kuzungumza. Kama unavyojua kwamba leo alikuwa na kikao, I mean mkutano mkuu wa mwaka wa chama chao. Kwa hiyo nikasema sio vibaya kama tukipata nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Na mimi zaidi.
Je, hivi CCM walikufukuza ama ulitoka mwenyewe?
Tulifukuzwa saba na Maalim Seif.
Na CUF akaja akakufukuza pia tena.
Na CUF akaja kunifukuza tena.
Niambie sasa kuhusiana na swala la ufukuzwaji huu wa wanachama. Sasa hivi moja ya kitu kikubwa ambacho kinatikisa pia chengine ni wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee pamoja na wenzake viti maalum ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewafukuza rasmi, lakini ndani mpaka sasa hivi bado wako ndani ya Chama cha Demokrasia yani ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani ni suluhu kuwafukuza wabunge au ni suluhu kuwafukuza wanachama wako ambako kipindi kile ambako wanafanya kosa?
Ndio nilichokuambia kwamba sisi ADC tumetafuta mechanism, kwa sababu sisi tulisema hivi, chama chetu kijitahidi kisikubali kurudia makosa ya nyuma. Mimi nimefukuzwa CCM, tufukuzwa CCM bahati mbaya vile vile hatukwenda kwenye kamati ya maadili. Kamati kuu imekaa ikasema, wakajadili mambo yao, akasema hawa si wenzetu tuwafukuze. Hatukupita kwenye process. The same as CUF. CUF tumekwenda, wanakwenda kutaka kutufukuza, nikachukua court injunction nikapeleka pale, nikasema jamaa hamwezi kutufukuza kwa sababu sisi process hatukubaliani nayo. Mahakama ikasema mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa hao bwana ndio watakuwa nje, maana ndio kaendelea na bunge mimi. Unafahamu eh? All in all ninachokisema ni kwamba kama ndani ya vyama hatuna a democratic system ya kuwafukuza watu, sio jambo zuri. Na njia moja ya kufanya ni kutafuta independent group wakaangalia swala ambalo tunalipresent nani. Mimi nafikiri hilo litasaidia sana. Lakini hii kesi kwa mfano ya Halima Mdee, nasema unapochukua chama kinakwenda kwa rais kuomba maridhiano na kika propagate agenda ya maridhiano, halafu within the party wenyewe hamuridhiani, nani atakuamini kama you are serious katika maridhiano? Kwa hiyo mimi nasema wale wameenda mahakamani, definitely mahakama itaamua kama waendelee kwa wabunge au sio wabunge, watabaki kuwa wa viongozi wa Chadema mpaka pale ambapo mahakama itakapoamua vinginevyo. Chadema hawatowataka. Kama mimi CUF wakiniita mbunge wa mahakama, lakini nilibaki bungeni na nikaendelea na shughuli zangu na niliendelea kutetea upinzani kwa wakati wangu wote. Lakini ni kasoro kubwa sana ya kisiasa. Juzi CCM unaona wamereconcile, wakamuita Membe, wakarudisha na kadhalika. That's politics. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati sisi tunafukuzwa 1988, tulikutana na Mwalimu 1992 wakati tunaanzisha CUF. Tukaenda nyumbani kumpelekea katiba na kanuni. Akasema hivi, na tulikuwa vile vile saba. Akasema kama kuna kosa tumelifanya ni kuwafukuza. But that is politics. Anaambia Mwalimu, kama kuna kosa tumefanya ni kuwafukuza nyinyi. Shekhe, kufukuzwa kwetu sisi ndiko kulizalisha opposition katika Tanzania. Usidanganye mtu. Bara ilikuwa haijaiva kiopposition hata kidogo. Kizanzibar ilikuwa imeiva kiopposition. Ndio tukafukuzwa. Kwa hivyo what I'm saying kwamba vyama tuendelee, hii tabia ya kufukuzana haya is not healthy. Not healthy. Tutafute mechanism ya kuweza kusort out. Na ukitaka kujifunza waje ADC, tumekaa miaka 10 hatujapambana na hilo jambo sisi. Hata tulipokuwa na mgogoro na mwenyekiti wetu aliyopita Said Miraji, tulikwenda very smoothly. Na mpaka leo tunamwalika kwenye shughuli zetu, anakuja na kadhalika, tunaendelea naye. Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi vyama vya siasa tujitahidi sana ili wananchi wajenge confidence. Kila tunapofukuzana ndivyo wanakuwa na lose confidence na sisi. Kama hawa hawawezi kusikilizana wenyewe, leo wanatumia katiba ya chama, kesho tukiwapa katiba ya serikali itakuwa si kwa yale yale akina Magufuli.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, Na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.